DJ. Shikamoni wakubwa zangu. Mzee wangu anapenda mashindano, na ili amini kwa mashindano ya halali ashinde yeye, na ikitokea hajashinda basi anaamini kuna haki haijatendeka. Kuna kampuni mpya imeanzishwa inaitwa Wasafi Bet. Mzee sijui kajichanganya nini, kapanga timu vibaya, kakosa timu moja. Nashangaa ananifuata. Sele, mwanangu, unaona nisivyopendwa kila sehemu, eh? Aya, washamchagua mshindi wao. 99% sisi watoto kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa 12 tunaishi vizuri na wazazi wetu. Yaani raha mustarehe. Mtu na misa hadi kuchapwa, unaamua uvunje hata glasi. Lakini bado mzazi atakuita Sele, pisha hapo itakukata, ngie mfagio nikusaidia kufagia. Lakini ikifika mwezi wa kwanza, tena sio mwezi wa kwanza, Januari. Januari chochote utachokifanya mzazi atafuta sababu ya kosa. Kosa ni sikio lake, lakini anatafuta mazingira ya kosa ile lako. Anaweza kununua chakula familia nzima hatujakipenda. Utasikia Sele, mwanangu Sele, unaona vitu unavyojinyima? Unaona vitu unavyojinyima? Yaani mwakula mboga za majani si kama mbuzi ili wewe usome. Na mwaka huu usikubali, nenda kuongea na mwalimu wako. Ukosea kidogo apige. Unaweza ukachelewa kuoga usamaji hajachemka, lakini akija, atatafuta hadi mashahidi. Mama Sele, njoo. Unamwona mtoto hadi sasa hivi hajakoga, yaani hata damu natoa bure. Kesho na mwana epushe shari nikoge mapema, lakini akija nao nikosa. Sugu, naona sasa hivi umekuwa unajichukulia maamuzi mwenyewe. Familia nzima haijakoga, wewe peke yako ndio unakoga sasa hivi. Mzee wangu ana mambo. Nakumbuka juzi tulikuwa tuna wageni, tukawa tuongozana mimi na baba kwenda sokoni kununua utumbo. Mara ghafla gari ikapita. Mzee wangu alikuwa anaongea, ghafla nikasikia kimya. Ikabidi nigeuke. Nikashangaa analia, anatoa machozi. Mwanangu Sele, hivi nikisema niache uvivu niende kijijini Ifakara, sioni umeme, sinywi maji ya baridi. Nikilima eka 300 mimi peke yangu, gari pita sina nua. Nikashtuka, hii kumbe alikuwa analia vitu vya watu. Nikamuuliza, samani baba, hiyo nauli ya kwenda Ifakara unayo? Sele, usimdharau mtu usiomjua. Hapa mjini kuna makanisa mengi. Sele, usimdharau usiomjua. Hapa mjini kuna makanisa mengi na uombaye hupewa. Asanteni.